Kwa kila mmoja ajiangalie katika yale aliyokuwa nayo, katika maasi, katika mapungufu. Tunafahamu wengine sifa yao ni kusema uongo tu, ndio madhambi yao. Wao si wazinifu, wao si kadha wa kadha, hawana mabaya. Udhaifu wake ni kusema uongo na kusengenya watu, wale tunaowasema kila siku. Anakuja anakuta watu wana stori zao, wana habari zao, ala hajaulizwa hapo, ataanza tu. Vipi? Basi jamani, juzi tulikwenda kule. Lengo lake aulizwe, shekhe kuna nini? Mtu fulani bwana, simsemi lakini bwana anaanza. Anatoa aibu zake. Ashasema hamsemi huyo, lakini alikuwa anataka ule mwanzo tu. Anajigunisha hapo, akijigunisha ili aulizwe tu. Shehe kuna nini fulani? Simsemi lakini kazi hii. Jana bwana anaanza, anambomoa mwenzie hapo. Kumsema mtu kwa jambo baya ambalo analo umemsengenya kama mwenyewe hayupo. Kumsema mtu kwa jambo ambalo hana umemsingizia. Na yote hayo ni madhambi, utakwenda motoni usipotubia haraka. Bali kumsema mtu kwa jambo ambalo analo mbele za watu umemdhalilisha. Pia Mtume kasema hilo ni haramu, utakwenda motoni. Na mengine mfano wa hayo. Kama udhaifu wako ni usengenyaji, tubia haraka na fuata taratibu za toba.